Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo Jumapili ya Matawi au Jumapili ya sita ya Kwaresma, tunaalikwa kutafakari kwa undani zaidi mwanzo wa fumbo tukufu la ukombozi wetu, yaani Yesu Kristo kuingia Yerusalemu na kuianza kwa ukaribu kabisa safari yake ya kuteswa, kusulubiwa, kufa na kuzikwa, na hatimaye kufufuka kwa ajili ya wokovu wa ulimwengu mzima, kwa ajili ya wokovu wako wewe na mimi. Hivyo basi, kwetu sisi Wakristo wa Katoliki, wiki hii inayoanza na Jumapili hii ya Matawi ni wiki kuu, wiki ambayo kwa namna moja au nyingine tunapaswa kutafakari kwa undani zaidi juu ya fumbo tukufu la Pasaka, fumbo tukufu ambalo lilituletea sisi wokovu, ambalo linaendelea kutuletea sisi wokovu katika maisha yetu ya kila siku. Na maandiko matakatifu leo yanatualika kutafakari juu ya utumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja wetu ni mtumishi. Swali tunalopaswa kujiuliza, je, katika utumishi wangu ninamtumikia nani? Katika utumishi wangu ninamtumikia nani? Je, ninamtumikia kwa namna gani? Kwa mawazo gani? Kwa matendo gani? Na kwa maneno gani? Wakati nikiendelea na maisha yangu. Katika somo la kwanza, Wakristo wapendwa, kutoka katika kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 50, tumesikia jinsi gani nabii anamwelezea mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana ambaye kwa namna moja au nyingine alionekana kwamba hana mawaa, hana makandokando, amejitoa kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Naye mtumishi huyu amejitoa kabisa kabisa na kuyakubali yote ambayo atakayoambiwa na Mwenyezi Mungu au atakayoambiwa na Bwana na kuyatimiza kwa nguvu ambazo Mwenyezi Mungu alimjalia. Naye mtumishi huyu alikuwa amebarikiwa, amejawa na neema na baraka tele, amejawa na vipaji mbalimbali vya kutumika. Tumsifu Yesu Kristo. Vivyo hivyo sisi Wakristo wapendwa, kama watumishi tuliotolewa na Bwana, tuliowekwa tayari kutumika, tunapaswa kujitoa. Tunapaswa kujitoa wazima wazima bila kujibakiza. Tumsifu Yesu Kristo. Wakati mwingine tunaposikia kujitoa, tunadhani kwamba wanapaswa kujitoa wale ambao wanawekwa wakfu, wale ambao kwa namna moja au nyingine wanajitoa na kuishi maisha yao kama watawa, au wale ambao kwa namna moja au nyingine wamekuwa watumishi Wa karibu zaidi wa kumtumikia Mwenyezi Mungu katika kanisa lake. Lakini hata sisi Wakristo wapendwa, kama nilivyokwisha kusema, kila mmoja wetu ni mtumishi na umetolewa kwa ajili ya kutumika. Swali ni kwamba je, wewe uko tayari kuunganika na aliyekutoa kwa ajili ya kutumika na kuendelea basi kumtumikia Mwenyezi Mungu au kuendelea kumtumikia yeye aliyekutoa? Pia tumesikia jinsi gani mtumishi huyu katika somo la kwanza anakuwa ni msikivu. Mtumishi ambaye anakuwa ni msikivu, kwanza kabisa anamsikiliza Mwenyezi Mungu, anasikiliza maelezo au anasikiliza utaratibu ambao anapewa na Mwenyezi Mungu na kuwa tayari kujinyenyekeza na kufuata yale ambayo Mwenyezi Mungu anamwelekeza kwa ajili ya wale ambao ametumwa kwao. Naye mtumishi huyu alizibuliwa masikio yake, naye akawa tayari kuzibuka masikio yake na kumsikiliza Mwenyezi Mungu na kwenda kutoa ule ujumbe ambao Mwenyezi Mungu amemtuma kwenda kutoa, naye akautoa na kujitoa hata kuwa tayari kufa kwa ajili ya kutumika, kwa ajili ya kuwatumikia wengine. Je, mimi na wewe Kristo mpendwa, tupo tayari kutumika? Tupo tayari kutumwa na kutumika na kufuata mwongozo wake yeye anayetutuma? Hakufikiria machafuko, hakufikiria magumu, hakufikiria matukano, hakufikiria shutuma, na hata tunaweza tukasema kwamba hakufikiria matukano ya watu na hata kusulubiwa, atakaposulubiwa na watu wengine. Hakuyafikiria hayo, bali alijitoa ili aweze kutumika hata kifo. Na nadhani ndio ujumbe ambao tunaupata katika masomo ya leo, kwamba sisi kama watumishi wa Kristo wapendwa, tuliotumwa na Bwana, tunapaswa kuwa watumishi ambao tunakuwa tayari hata kufa, hata kuteseka kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya kutimiza mipango yake Mwenyezi Mungu. Tunaalikwa kujinyenyekeza mbele ya Mungu na mbele ya wengine. Lakini sasa tukizungumzia maneno jambo la kujinyenyekeza, Wakristo wapendwa, katika jamii ya sasa, katika familia zetu, kwa kweli ni changamoto. Tumsifu Yesu Kristo. Baba kujinyenyekeza kwa mama, mume kujinyenyekeza kwa mkewe, mama kujinyenyekeza kwa baba, mke kujinyenyekeza kwa mumewe, watoto kujinyenyekeza kwa wazazi na kuonyesha kwa matendo yao na kwa maneno yao kwamba hii ni hali ya unyenyekevu. Wadogo kujinyenyekeza kwa wakubwa, watumishi kujinyenyekeza kwa wale wanaowatumikia, wale wanaotumikiwa kujinyenyekeza kwa wale wanaotumika kwa ajili yao. Ni changamoto katika jamii yetu. Lakini Bado tuna uwezo wa kufuata mfano wa mtumishi ambaye tumesikia katika somo la kwanza na ambaye ukamilifu wake ni utumishi wa Kristo aliyouonyesha, kujinyenyekeza, akawa mtii mpaka mauti, mauti ya msalaba. Kama mtumishi tunapaswa kuwa na uwezo wa kuzungumza vizuri na tuzungumze kwa utashi wa kimungu. Unapaswa kujiuliza wewe kama mtumishi unayetumika katika familia, katika taasisi mbalimbali, je, unazungumza vizuri na unayozungumza yanatokana na utashi wa kimungu? Mtumishi anapaswa kuwa na uwezo wa kujitawala, kutawala lugha yake, kutawala maneno yake na kutawala pia matendo yake. Tumsifu Yesu Kristo. Ndio ishara ya utumishi, kwamba una uwezo wa kutawala, kujitawala. Watumishi pia wanaalikwa kuwa na sifa ambazo kwa namna moja au nyingine zinasaidia mwendelezo wa jamii, wa familia wanayoiongoza au wanayoihudumia. Ukiwa kama mtumishi, inawezekana ikawa rahisi sana kuiteteresha taasisi ambayo unatumikia, familia ambayo unaitumikia, kanisa ambalo unalitumikia. Tatu, mtumishi anapaswa kuwa msikivu katika utendaji wake, kusikiliza kwanza sauti ya Mwenyezi Mungu, kusikiliza sauti ya wale ambao anawatumikia na kuyatimiza mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Lakini kinachotokea katika jamii zetu ni kwamba wakati mwingine hatutaki kusikiliza, na wakati mwingine huwa tunalaumu kwamba mimi sikusikia, hasa pale mambo yanapoenda kombo. Unakidhi kusema kabisa, sikuyasikia hayo, sikuyaelewa, na kusingizia kwamba siwezi nikatumika au sikuweza kutumika kwa sababu sikuyasikia au sikuelewa. Wakristo wapendwa, mtumishi anapaswa kuwa mtu ambaye kwa namna moja au nyingine anatega sikio lake kwa Mwenyezi Mungu na kwa wale wengine wote wanaomuongoza au kwa sheria zile zozote zile ambazo zinamuongoza. Mtumishi anapaswa kuwa mwaminifu. Mtumishi mwaminifu atastawi kama mtende na kama mti wa Lebanoni. Mtumishi mwaminifu atastawi kama mtende na kama mti wa Lebanoni. Tunaweza tukajiuliza, mti wa mtende au mtende una tabia gani au una sifa gani? Mti wa mtende una sifa ya kuzaa matunda mengi hata zaidi ya 1000. Ndio mti wa mtende ulivyo. Una uwezo wa kustahimili na kuishi miaka mingi hata zaidi ya miaka 150. Ndio mti ulivyo, mti wa mtende. Hivyo basi, kama unakuwa ni mtumishi mwaminifu, kama Zaburi ya 92 ile sura ya 12 inatuambia kwamba mtumishi mwaminifu atastawi kama mtende na atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Hivyo basi, kama wewe ni mtende, unapaswa kuzaa matunda hata zaidi ya 1000 na zaidi na zaidi katika maisha yako, katika familia yako, katika wale unaowatumikia. Pia unapaswa kuishi miaka mingi na kuendelea kutumika kwa uaminifu licha ya mateso na changamoto unazozipitia katika maisha yako. Na kwa kumalizia, mtumishi wa Bwana anapaswa Ya kuendelea kutenda hata katika wakati wa magumu. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja wetu anapitia magumu katika maisha yake. Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba maisha yanamwendea murwa. Kuna changamoto mbalimbali unazozipitia katika maisha yako. Kuna shida mbalimbali za kiroho, za kijamii, za kulelea, za kutumika unazozipitia katika maisha yako, katika familia yako, katika sehemu yako ya kazi, katika jamii unayoishi, katika serikali unayoitumikia, katika kanisa unalolitumikia. Lakini kama mtumishi unaalikwa basi kuomba nguvu ya Mungu iendelee kukuongoza katika magumu hayo unayopitia. Je, kama mtumishi basi unawezaje kupitia magumu hayo na kuendelea kutumika? Ni kwa kuweka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Ni kwa kuweka matumaini yangu kwa Mwenyezi Mungu ndipo nitakapoweza kutumika vizuri na kutumikia wengine vizuri na kupambana na yale magumu ambayo ninayoyapitia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, kwa kuupokea wito wake kwa furaha licha ya changamoto unazozipitia. Pokea wito wako wa utumishi kwa furaha, kwa kuvumilia hata katika mashambulizi. Unapaswa kuvumilia hata katika mashambulizi, kwa kusali, kusimama imara na Mwenyezi Mungu na maagano ambayo umeyafanya na Mwenyezi Mungu. Nadhani haya yote ambayo tumeyasikia yalikamilishwa katika utumishi wa Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yote haya yalikamilishwa katika utumishi wa Yesu Kristo. Hayo yalikuwa ni mambo ya kale yaliyokuwa yanatendeka, lakini Yesu Kristo aliyakamilisha ili kutuletea sisi ukombozi, akawa mtii. Somo la pili linatuambia kabisa vizuri kabisa, japokuwa alikuwa mwana wa Mungu, lakini hakutaka kujilinganisha na Mungu, lakini akajinyenyekeza, akawa mtii, akawa mwanadamu kama sisi tulivyo wanadamu. Yote hayo aliyafanya ili kutukomboa sisi. Akateseka kama tulivyosikiliza mateso ya leo, hasa kutoka katika Injili ya Mtakatifu Luka. Jinsi gani alipitia mateso, jinsi gani alipitia matukano, jinsi gani alipitia kutendewa uovu, dhihaka, kusulubiwa, kufitiniwa. Lakini hayo yote aliyafanya kama mwanakondoo ambaye anaongozwa kwenda katika sehemu ya machinjo, kwa ukimya, kwa unyenyekevu. Hakuyafanya kwa ajili ya kujitukuza yeye mwenyewe, ya kujinyanyua yeye mwenyewe, bali kwa ajili ya wokovu wako, kwa ajili ya wokovu wangu mimi. Na akayatimiza yote pale juu msalabani, ambako ndiko wokovu wako wewe na mimi, mimi na wewe unatoka. Hivyo basi, tukitaka kuwa watumishi ambao tunatumika vizuri kwa katika vizuri kabisa, tunapaswa kumweka Kristu kama mtumishi mkuu, kama mtumishi ambaye anatuongoza sisi, anatupatia sisi dira, anatuonyesha sisi mwanga wa jinsi gani tunapaswa kutumika. Lakini pale ambapo basi tunaanza kutafuta watu wengine, kutafuta vitu vingine ambavyo Tupatie sisi mwanga, vituonyeshe sisi jinsi gani ya kutumika. Basi ndipo hapo basi tunatetereka na kuendelea kumsulubisha Kristo na sio kuendelea kumtukuza. Mwenyezi Mungu alimtukuza, akamnyanyua, akadhihirisha utukufu wake baada ya yeye kujinyenyekeza. Hivyo hivyo katika maisha yetu tunapaswa kuendelea kutumika, na Mwenyezi Mungu atatunyanyua sisi,